Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu iruti. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii simu hapa.
Hata mimi nimeanza kuona kama ni game nachezewa. Juu inaweza kuwa anapanga na mama yake na mimi nafanya nini? Hata itabidi nipigie mama yake tuelezee. Labda hata mimi kuna kitu anajua sijui. Juu sasa huyu nimeanza kuona hata ni kama ako na ukora. Na hii ni aibu sana Baba Brian.
Niko
Mimi huyu kijana tumeheshimiana naye sana. Tumepeana heshima naye sana. Siwezi taka kuharibia jina yangu.
mshaikuwa na shida na Waluya?
Hapana, si nakwambia hata mimi nilikuwa nimeolewa na Mluya. Niko na watoto watatu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Baba Brian, unajua sijawahi kuwa na ubaya na wewe hata kidogo. Tumekuwa tukipeana heshima tangu uliingia kwa hii boma yetu. Na sasa ndio sababu nimekuita kwa zile mambo nimesikia. Kwanza hebu nikuulize, hawa watu mnajuana na wao aje?
Okay, mimi Shiko, unajua napenda Shiko. Na Shiko alikuja kunioshea kanisa kama kawaida na vile tunapendana naye. So tukiwa tumetoka na Shiko na msindikiza anaenda, tukapatana nao watu pale, mimi sikuwa nawajua. So wakati tumepatana nao wakasema kwamba wakaintroduce wakasema wanafanya na Eastern TV. So ile hali tukaongea nao hivi wakasema kwamba tupee mpaka hata simu, mimi nikampatia simu yangu, kaangalia pale. Sasa Shiko akampatia simu yake, unaona simu ya Shiko ilikuwa na shida, ilikuwa na shida. Na hata watu wamenisaidia sana kumaanisha kwamba maombi yanakuanga naomba inasikia kwa Mungu. Sababu imekaribia miezi 2 tufanye harusi na unaona mambo imetokezea kwa simu ya Shiko. Amekuwa akiongea kumaanisha hata watu ni Mungu aliwaleta mbele yangu. Na nashukuru sana kwa sababu Mungu anaonyesha mambo watu ambao wako waaminifu kwake. So vile mimi nimekuheshimu umeniita, nikuja mahali hapa tu kuheshimu yako. Kama ni Shiko hata singekuja kumaanisha Shiko si msichana mwaminifu na amekuwa akifanya ni kama biashara yani. Na sijapendezwa na hiyo mambo. Sasa nimekuja hapo umeniita.
Baba Brian unaweza sema hivyo?
Hapo mimi siongei na wewe, nyamaza sana. Hata mimi sikujui sahihi. Sababu wewe ni msichana, hata wewe ni kama kahaba. Wewe ni biashara unafanya.
Baba Brian unanitusi.
Mimi naongea na andi yako. Nyamaza, mimi nimalizane
Hiyo
Wewe Shiko, nyamaza kwanza nisikie.
naye.
maneno ni ya pasta kweli?
Ndio nakwambia nyamaza kwanza, mimi niongee na andi yako ndio amefanya nikuja.
Tulia, tulia Baba Brian.
So mimi hiyo ndio imeniuma sana na nimefika mwisho nikasema hapana, nikuje tuongee kwa heshima yako umeniita. Na hata watu nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwaleta mbele yangu. Mjini tungekuwa tumekaa kwa kisa pata ifike tarehe ni hata ningefaint. Tarehe ingefika siku ya harusi na nisione hayuko. Unaona ningefaint. Lakini Mungu amenionyesha wazi kwamba hakuna harusi mbele. Na maombi yangu Mungu amesikia. That's why nimekuja mahali hapa na nia kwamba mimi nataka tu tuongee, hata mamako yule sister anajua. Nataka nipatie mahari yangu. Tuachane na huyu msichana yeye aendelee na mambo yake ukahaba, kama ni biashara atafanya kwa wengine.
Umesema biashara ukamaanisha nini?
Yaani umejua sasa amekula hiyo message yenye nilipata kwa simu ya simu yake. Hiyo message niliona amechat na mamake akimuelezea kwamba tarehe 24 asikue aende kwa shoshi. Na tarehe 27 ndio harusi. Na amesema kwamba akienda kwa shoshi asimwambie na asirudi.
Alikuwa ameandikiwa na mamake?
Hiyo message ilikuwa imeandikiwa na mamake. Yeah. Ndio huyo hapa.
Sasa akasema ati hakuna harusi.
Ati hakuna harusi, aende kwa shosho yake na asirudi na asiambie shosho yake.
Hiyo ni message ulikuwa unasema nimekuandikia? Ama ni mama yako?
Hakuna message kama hiyo nimeandika.
Hiyo message wewe ndio si kwa simu yake, hata watu wa media waliona na wakaiona kabisa vizuri.
Ni ile message mlikuwa mnaniambia?
Yeah, hiyo message.
Message.
Na hizo message si amevuta. Alikuwa amesema ni mimi.
Yeah.
Wao amekuja akasema ni mimi nilikuwa naandika hiyo message. Sasa hiyo maneno hata sielewi, lakini mimi nilikuwa nakuomba Baba Brian. Juu mimi najua kulingana na sisi.
Msichana anafaa kuolewa mahali pote anataka. Kama anakupenda na unampenda, mimi sioni maana ya nini.
Na mbona sasa kama wewe unaongea vizuri sana kama ndiye yake. Iko sawa. Lakini mbona ananipakua hivyo? Juu sasa kuna wenye umeshaleta mali hapo ngapi wengine wawili.
Hakuna, hakuna.
Message ilionyesha kila kitu.
Mimi nimekuwa kwa hii boma,
Kwani hiyo message mlifuta? Hiyo message ilionyesha kila kitu.
hiyo message sijaona, lakini ni mimi nakuashua huku hakuna mahali ingine imeshai kuletwa.
Hapana, message tuliona hao watu wa media walionyesha message vizuri sana ilikuwa kwa simu. Kwani hiyo namba, hiyo message haiko kwa simu?
Ni ati mama yake alikuwa ameandika kuna mali imeletwa.
Kuna mali imeletwa na tena huyu msichana asikue hiyo 27 ya harusi December. Asikue.
Hata unaniita huyu msichana.
Aende kwa shosho. Na kuita msichana juu sasa mambo yangu nayo imeisha. Mimi sirudi nyuma tena.
Yaani Baba Brian tumefikishana hapa.
Usiseme hivyo Baba Brian.
Hapana, mimi mambo yangu ni nayo imeisha, hata usiongee.
Usiseme hivyo, tulia, tutaongea. Mambo ni kuongea, watu wanasikizana. Mimi kama mzazi siwezi itikia. Kwa sababu si wewe ni mhubiri.
Hapana, unajua na mimi sasa yeah.
Hata Biblia imekataa mambo ya watu kuachana, wale watu wanapendana. Kwa hivyo mambo ni kuongea. Najua hata huko kanisani mnahubiria watu.
So Biblia inasema hivyo ni nyenyekee tu niendelee na yeye, na sasa yeye akifanya hivyo.
Hapana, ni kuongea, tutaongea, tutasikizana. Hiyo mambo tutasolve. Si hata wao wamechunguza na tukaona hakuna kitu kama hiyo.
Hapana.
Ni mimi nakuanga huku. Na ninakwambia kuna mali ingine tumekula isipokuwa yako.
Hapana, mimi niliona message vizuri sana na hao watu wa media ndio tuliona vizuri sana message vizuri, na hata ni vizuri walipatikana.
Labda kama alikuwa na mpango amepanga na mama yake, kuna mali ingine wewe ulikuwa unapanga kuleta hapa isipokuwa ya Baba Brian. Wewe unajua hata unaona siku hizi ni kama kichwa yako inaruka.
Mtu ananiambia hiyo kweli.
Mimi nataka kujua ukweli kwa sababu siwezi taka aibu. Huyu kijana namheshimu sana.
Mimi sina mtu mwingine. Ni yeye.
Namheshimu hata pale kanisani, unajua hata wewe unaheshimika kwa sababu yake. Ni mali gani nyingine unasema?
Kuna
Na hiyo message iko wapi kwanza? Unavutanga message za nini?
si ni hao wamemchanganya kichwa.
Tumemchanganya kichwa na ni messages tuliona. Tumemchanganya kichwa saa ngapi?
Mimi simu yangu haikuwa na message.
Shiko, unajua shida yako huwezi saidika.
Sasa mbona hiyo wakati umeguza simu yangu ndio message inakuja? Najuaje kama ndio ulikuwa umepanga?
Ikarudi ikaenda wapi? Na wewe si ulikuwa unaniambia ati auntie tulikuwa tunapanga na eti tuna chat. Kuna mahali tumepanga mambo
Kuna message kama hiyo. Kama kuna message, si wanionyeshe kama kuna message.
ya mali ingine. Wewe umekula mali ngapi kwanza?
Mimi sijakula mali ya mtu.
Unataka kukula ngapi?
Hata mali si ni nyinyi mliletewa.
Na wewe unataka kukula mali gani? Ni gani hiyo unaandika message ati unataka mali ingine?
Hakuna ingine mimi hakuna.
Ni mimi ama ni mama yako? Ama kuna Shiko mnapanga na mama yako na mniambii? Eh? Kuna mali ingine mmekula? Hiyo mali unasema mama yako ati date. Kwanza mama, na ni mimi nilikwambia mambo ya ati 27, ati 24. Ukienda kwa shosho usirudi.
Ni huyu alileta hiyo maneno.
Shiko, unataka kuolewa ama hutaki kuolewa?
Mimi nataka kuolewa. Nataka nifanye harusi hiyo siku.
Mimi naye nimekataa kwa sababu hii message nimeiona vizuri, na kama umefuta hii message useme ukweli usaidike. Hii message umefuta, si ndio? Ama hii message turudie sasa.
Lakini Baba Brian, zile masiku mumekaa na Shiko, umeshaiona kitu yote fishi fishi.
Unajua amenificha mambo mengi, hata simu yake mimi sishikangi, lakini simu yangu anashikanga.
Lakini
Na niulize
Hata
angekuwa na mambo tungekuwa tunajua.
Baba Brian, uliniambia kwamba muishingi na wewe nyumba moja, si ndio?
yes. Yeah.
Mnaishingi separately.
Yeah.
Ni nani alikuja na hiyo uamuzi ya wange mnaishi separate?
Mama ndiye alikuja akaseme kwamba na sasa mimi kufuatana na kanisa, sheria ya kanisa, mimi singemuoa tu kienyeji ati tuanza kuishi hivyo. Sasa tungepanga mpaka tufanye harusi. So ile hali tumepanga harusi, nikasema kwamba yeye aendelee kaa na wazazi wake kwanza, lakini wakamruhusu atakuwa anakuja kwangu vile anataka. Kwa anakuja kunifulia manguo, tunakaa ni hata kanisa kwa nafungua anakuchanga ananioshea, baada ya kuchukua uhusiano wa kanisa kuja unioshee kanisa.
Si ndio?
So yeye anakuchanga anaosha kanisa anaenda. Na namwamini sana. That's why wanga niko free naye sana. Wazazi wake walisema hivyo, na mimi nikawa ni kama mtumishi wa Mungu nimeamini ya kwamba mpaka nifanye wedding. Na napanga wedding yangu ni 27 December imekaribia. Na ni huwa naenda kwa maombi. That's why maybe Mungu ameniisha mbele ya kwamba niko kwa kisa mbele kule ninaenda.
Aliniambia na auntie Zipora, nataka tusuluhishe hili jambo kwa njia ambayo inafaa. Sababu saa hizi kuna Kiswahili ambayo nimeona inachezwa hapa. Na kabla tujajudge watu, mimi napenda kila kitu inaekelewa kwa meza. Hii story sitaki tuongee na ule msichana. Nataka tuongee na nyinyi. Nyinyi wawili hata naona mna reason vizuri. Pastor Solomon,
Yes. Yes.
nilisikia kwamba mko na mtoto na huyo mtoto kijana amenemiwa pande ya Hawa.
Yeah.
Ni nini ilifanya wewe ulikubalia aweze kukua anaitwa jina za huku sio kwenu? Ni nani alikuja na hiyo idea?
Shosho yake ndiye alikuja na idea.
Shosho yake.
Yeah.
Sisi kama Wakikuyu, hiyo ndio mila yetu.
Mhm.
Kama mtu hajaolewa, unafaa kuita mtoto kwetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Lakini kama wangekuwa wamekaanisha na yeye, sasa hiyo ndio anafaa kuitwa kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hawajaoana, hawakuwa wameoana. Na hiyo tulisikizana hadi na Baba Brian, hata hananga shida, si ndio Baba Brian?
Yeah. Yeah.
Hana shida.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo miaka yote, kwa hivyo mlikuwa mmesikizana lazima harusi ifanywe.
Wakati alipata mimba out of kama hawajaoana, hiyo tulisikizana.
Mhm.
Kama bado anamtaka itabidi kwanza afuate zile
Mhm.
Yes.
mambo zinafaa, ndio sasa waoane kwanza wafanye harusi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mtoto juu amezaliwa kabla hawajaoana, lazima kwanza aitwe kwetu.
Mhm. Mhm.
Lakini mtoto ni damu yake.
Mhm. So umesema wewe hujawahi chat na yeye.
Hiyo haina shida. Tuna chatingi lakini hatuchatingi mambo ya kumpoteza. Mimi namchatingi mambo ya kumadvise.
Mhm. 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 Na you are aware that date 27 ako na harusi.
Ndio, hiyo tunagojea sana.
Mhm.
Kila kitu imepangwa.
Mhm. Nikuulize Pastor, hivi sasa wewe unataka nini?
Yes.
Sababu ni kweli tumeongea na wewe, hata wakati tumeongea na wewe kwa simu nilikuwa nangojea ukuje hapa. Kuna maneno umeniambia. Hivi sasa kwenye roho yako unataka nini haswa?
Mimi nataka tu mali yangu irudi kuliko niaibike.
Mhm.
Shirika nimeshawaambia kwamba harusi iko 27.
Mhm.
Kuna vile nitaenda tu kwa madhabahu ni convince, mwambie hapana kumeenda hivi. Kwa sababu kuliko niende niingie kwa kisa, hiyo siku ifike na aniruke.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi nataka tu mamake anitie mali yangu, mimi niende nijipange mbele.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na kwa hiyo tumekuwa tukidiscuss mambo yote bila kukuwa na uwazi. Wewe ulituambia unataka tuongee na anti yako. Kwa nini huku unataka tuongee na mama yako?
Sababu auntie tunakaribiana zaidi.
Anti yako mnakaribiana na yeye.
Ama labda kuna mambo mmepanga na mama yako na sijui. Unajua naweza kuwa nimekaa hapa kutumiwa.
Anti, si game mnatuchezea hapa, si game mnatuchezea nyinyi.
Unajua hata mimi nimeanza kuona kama ni game nachezewa. Juu inaweza kuwa anapanga na mama yake na mimi nafanya nini? Hata itabidi nipigie mama yake tuelezee. Labda hata mimi kuna kitu anajua sijui. Juu sasa huyu nimeanza kuona hata ni kama ako na ukora. Na hii ni aibu sana Baba Brian.
Niko ni
Mimi huyu kijana tumeheshimiana naye sana. Tumepeana heshima naye sana. Siwezi taka kuharibia jina yangu.
mshaikuwa na shida na Waluya?
Hapana, si nakwambia hata mimi nilikuwa nimeolewa na Mluya. Niko na watoto watatu. Na wote ni wa baba Mluya.
Mm.
Babao ni Mluya.
Mhm.
Mimi sijai kuwa ni vile tu aliaga.
Mhm.
Sasa ikabidi nirudi nikuje nikae na sister yangu hapa. Otherwise sijaiona ubaya.
Baba Brian, hii kesi imeanza kuwa ngumu sana.
Yes.
Ule msichana amesema ya kwamba yeye mwenyewe anaruka akisema ya kwamba yeye hakuwa anaongea na mtu, na ni kweli tumechunguza chunguza kwa simu na tukaona kuna vitu tumeona hapo.
Sidhani kama kuna kitu kama hiyo.
Tukaona amesave huyu anti yake kama mama, na wakati nimeangalia kuchunguza hizo chats zenye wako nazo, hakuna hizo chats ambazo tulikuwa tumeona. Mi nataka kujua hii kesi tutaisuluhisha kwa njia gani?
Hii kuisuluhisha ili ingie vizuri, kwa nini alifuta hizo message?
Hiyo ni swali ya kwanza. Kwa nini ulifuta hizo message?
Hii message ingekuwa tungejua sasa, umejua kufuta kumaanisha kuna mengi ameficha.
Ndio.
Hataki ijulikane.
Hebu atuambie.
Yeah.
Mimi sikuwa na message.
So unaona, kwani hii kitu tuliona jana ilikuwa ya tuliona tumeona ilikuwa tumeona kwa simu.
Siulize huyu, si ni alikuonyesha.
Simu silikuwa yako, si simu silikuwa yako.
Hebu tusaidie na simu yako tena.
Mbona simu haikutoka kwangu upate kuna message?
Hebu leta simu yako.
Huyu si ni alikuja nazo.
Nisaidie.
Patiana simu.
Nisaidie.
Anafuta vitu hapo.
Hii ndio namba ambayo tuliangalia
Confirm.
tukapata na tujapata messages zozote. Hebu nione. Nataka kuandika hii namba nione. Acha tuandike hii. Si ni Zipora. Na ndio hii. Amemsave kama mama.
Ndio huyu. Sasa hii ndio mliona Imeandikwa message kule.
Sio hii, hii namba haikuwa hiyo.
Sio hiyo. Haikuwa hii namba.
Oh.
Hii amebadilisha akaita.
Amebadilisha hii.
Sasa akaniandika mama yake.
Sasa mama ya.
Si umeona?
So sasa hapa ndio mnasema atasaidika aje? Mimi mambo
Sasa hapo ndio mimi
Hebu
yako ni
naona.
niandikie namba ya sister yako hapa nione amemsave aje. Andika hapa namba ya sister yako. Mama yake, tuone amemsave aje. Sister yako anaitwa nani?
Anaitwa Susan.
Susan. Andika hiyo namba tuone amemsave aje. Ndio hapa naona kuna game ambayo anatuchezea. Hajasave mama yake.
Sasa hii najua hii si ni namba, hii ni namba yako?
Venye amefanya huyu msichana ni mjanja sana. Amedelete.
Hii ni simu yako?
Hii ni simu yake, si ni simu yake.
yake.
Oh, ni ya huyu.
Yeah.
Hai, unaona jijaandikwa namba ya mama yake.
Hajasave. Kwa hivyo chenye amefanya, ame exchange.
Amebadilisha.
Ame exchange ya.
Ame exchange ile namba alikuwa na chat na hii namba,
Akaandika yangu, akaandika ndio mama yake.
akaandika,
Ya mama yake akavuta.
akafuta, wewe akakusave kama mama.
Kwa hivyo ni kumaanisha hata mama yake hii mambo yote hajui.
Anajua.
Mama anajua.
Lazima akue.
Kwa hivyo walikuwa wanaongea na mama yake.
Hii message ilikuwa imesema vizuri sana, mama ndio amemwandikia ukienda kwa shoshi usirudi.
Hapa kuna ukora ambayo inaendelea.
Oh, alafu sasa mimi akaniandika mam. Ndio isemekane ni mimi.
Wewe uko sure si wewe? Si wewe mmekuwa mkiongea naye?
Ndio namba yangu si umeiona?
Shiko, mmekuwa mkiongea na nani?
Nimekuonyesha chat zangu mimi.
Nimeona chat zako.
Siko.
Shiko, ni nini inaendelea hapa?
Hebu ongea ukweli. Si ndwarie we.
Simu ni yangu.
Simu ni yako na umenisave mama yako.
Auntie. Sasa auntie unataka kuniambia
Mimi ndio mama yako ama ni Susan ndio mama yako? Mama yako ni mgani?
sio mama, ni sister yangu.
Eh? Na mimi umenisave mam kwa nini? Ha, zile mambo mbaya ni mimi naitwa mam.
Sasa simu yangu si kuna vile mi ndio nafaa kujua venye nafanya na simu yangu.
Kukiharibika. Na kwa nini ulisema ni mama yako mara ya kwanza ulisema ni mimi na sasa umebadilisha namba ya mama yako kwa nini?
Sasa mbona mnaniuliza maswali ya simu yangu? Simu ni yangu.
Eh? Simu ni yako. Una save.
Shiko, unaekelea mama yako, unaekelea auntie yako vitu zenye haziko kwa nini?
Mimi ananiekelea mambo kwa nini?
Ni nini mbaya na wewe? Ni game gani yenye unatuchezea hapa?
Sasa mnaniuliza mambo na simu yangu, si mimi ndio najua venye nakaanga na simu yangu.
Oh. Kwa hivyo sasa tuko hapa tukifanya kazi ya bure. Mimi naongea na bwana yako ama uko na bwana mwingine si useme. Tuachilie baba Brian arudishiwe mali yake basi. Uende ukaolewe huko unataka kuolewa.
Si mimi naolewa na baba Brian.
Na hizo message zilikuwa za kusema za nani? Kwanza ni nani huyo alikuwa ameandika message? Juu si mimi. Ni mama. Tutapigia mama yake. Itabidi tupigie mama yake. Unasikia sasa amegeuza story. Mara ya kwanza alisema ni mimi mkiwa na huko. Amekuja sasa tena amesema ni mama yake. Eh? Lakini mimi baba Brian, Mungu ni shahidi yangu. Hii mambo yote sijui.
Niki sununu msichana ni mkora.
Mimi najua tuko na harusi.
Na sununu msichana ni mkora. Sasa amewekelewa watu wewe ndio mama, hiyo mambo mnachat ni.
Nini?
Sasa hivi naona sikia anasema nini sasa?
Mimi mtu asinitusi.
Umeanza kuokota mambo na huko unatuletea Shiko.
Mbona mnaniita mkora? Mimi si mkora.
Wewe unaona ukifanya kama nini? Hiyo si ni ukora uko nayo?
Sina ukora.
Ujui mama yako, utofautishi mama yako na auntie yako.
Auntie, mimi usinitusi. Ujue ni wewe unaishi kwetu.
Sasa juu unaishi kwenyu uleta ukora. Usinua umenikisha kwa ukora yenu.
Mimi usinitusi.
Sinua umeinkisha ukora.
Usiniite mkora mimi.
Na kwa nini unaniingisha kwa ukora yako? Ya kukula mali za wenyewe.
Mimi si mkora. Mimi si mkora.
Kwanza kuna shilingi hata moja mlinipea kwa hiyo mali ingine?
Uniaddress vile inafaa.
Kuna kitu nilikula?
Mimi sijui.
Na unaniingisha ya nini?
Ungeuliza dada yako.
Na jina yangu inafanya nini kwa simu yako?
Si
Mahali kuna ukora Shiko.
mimi sina ukora.
Wa tuheshimiane, unasikia? Uniheshimu. Hata ukiona kama tunatoshana, mimi ni mzee.
Na si ni wewe unakaa kwetu.
Unaigua we? Eh?
Si ni wewe unakaa kwetu.
Kwa hivyo si unafaa kukua kwa bwana yako wewe kwanza?
Mimi usinikeleleshe kwetu mimi.
Utawezana aje na bwana kama tabia ni hizi? Utafanya nini? Ũgwĩka atĩa?
Usinikeleleshe kwetu.
Ũgwĩka atĩa?
Hebu ninyamazie auntie. Hebu ninyamazie.
Kwa hivyo niambie baba Brian aende.
Hapana.
Niambie baba Brian aende. Kama uniheshimu hata mbele yake. Eh? Unanirushia mdomo, unanirushia mdomo mbele yake.
Ni vile mnashikana na yeye ananiita mkora na wewe pia una
Wauo ndũrona wĩna ũkora we. No tiga nĩ gĩtĩo kĩa andũ aya cikũnyita makana ngũharaganie.
Pole.
Nĩ ũtuĩkĩte nyakanga kwanja.
Pole.
Hata afadhali hivyo mimi si mama yako. Ngoja uone kama Brian atakaa kama wewe. Watoto wangu naona wanakaa aje. Watoto ni wa Mbaluya. Eh.
Sio Kikuyu kama wewe, hata afadhali mimi afadhali ungezaliwa na Mbaluya.
Sasa auntie, hiyo ni maneno gani?
Hebu pea ule kijana heshima. Kwanza tathio muturerie maru haria.
Mimi si ninamheshimu.
Atajua aje na umwambie hizo mambo zote umuelezee. Uko na mali ya kumrudishia? Eh? Nipigie mama yako simu. Nipigie mama yako simu nimuite hapa. Mwambe msonoke kwaja.
Hapana.
Hebu amua vile unataka juu hata hawa watu unajua wako kazi zao wanataka kuenda. Na ni wewe uliwaita unawapeleka hivi unawapeleka hivi unasema mara auntie mara mama. Sasa unaharibia ule pastor jina yake kwa kanisa.
Mimi sijaharibu. Si harusi bado tutafanya.
Eh?
Si harusi bado tutafanya.
Sikugura mundu ni kwinyihia. Eh? Na uikare na ugi. Uhe muthuri gitio. Andu ta aya ti oneki. No igua? Tamba ũthiĩ ho ũmwĩre sorry. Thiĩ ũmũherere.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.